Na hii ya shule diploma, sheria ilitoa miaka 5, inamalizika Desemba 31 saa 6 usiku mwakani. Mwakani 21. Sasa shida ni nini? Hamtaki kusoma? Sasa shida ni nini? Maana rais hapa ndo sikumuelewa. Kote nimuelewa. Sasa hata tena nani sasa rais atoe? Mnamdai rais? Anyway, mimi niseme hivi, tulitoa miaka 5 kuwapa watu fursa wakasome. Watu wakasome. Sasa ni ngumu kusema mimi ningetoa hela nikusomeshe. Kama kuna watu ambao serikali imetoa fursa kwenye mifumo ya kawaida wamepata, well and good, lakini tumetoa fursa tukasome. Nia ni njema, nafikiri haina haja ya kuargue tena, inaeleweka. Tufike hatua sisi wenyewe tuheshimike. Mimi nahangaika sana. Mkutana na mtu anakuambia, waandishi wako bwana wamekuja. Simwambia sio waandishi wangu, sema mwana taaluma ya habari amekuja. Maana hata hili jina waandishi nalo tuliache. Hapa ameingia mwanataaluma ya habari. Sasa bwana, pambaneni. Pambaneni na hali zenu. Unajua hii habari ya kujishusha shusha, mimi ngoja nikwambieni ukweli. Mimi nimeingia kwenye taaluma ya habari purely form 6. Sikuwa na cheti cha uandishi wa habari. Sawa, first degree nimesomeshwa na serikali. Sasa serikali ilitoa miaka 5. Mwongozo wangu ni kama ifuatavyo. Kama kufikia Desemba 31, Desemba 31 mwakani, haujafanya jitihada yoyote ya kujiendeleza kusoma, hiyo siku itakuwa mwisho wako wa kupractice uandishi wa habari. Kama kuna watu tutawaongezea huo muda uliotamkwa maombi 5, sio 5 kwanza. Yaani tutamsaidia mtu ambaye kaanza kusoma. Yaani labda uko semester ya kwanza, yaani umeanza, una evidence kwamba mimi nilikuwa admitted, niko chuo nasoma. Huyo ataendelea kusoma na kufanya kazi. Yaani hilo kabisa nalitolea mwongozo hapa. Lakini umetulia, umeweka mikono mfukoni, semina zote unaenda, na ndo wa kwanza kuwahi kwa wale wadada wa nyuma pale kulia. Ikitangazwa tu ndo wa kwanza kufika. Miaka 5 semina zote umehudhuria, na baadhi tunazo na ni karatasi ndizo saini. Miaka 5 umekwenda kwenye semina vizuri tu. Unafika Desemba 31, oh, mimi sijaweza kuanza kusoma, naomba nipewe 5 mingine. Wewe hautapewa. Haipo. Haipo. Lakini kama umeanza hata miezi 3 nyuma, kwa mfano umeenroll mwezi wa 10, hiyo mwakani, na usiniambie umeletea barua ulialikwa kwenda chuo. Maana saa nyingine hapa mtaanza kutengeneza admission letter kwamba dokta, hii hapa nilisha kuwa admitted. Hiyo ni historia. Tunataka uwe chuo. Ukileta hiyo evidence tukai cross check, endelea na kazi. Serikali iko kufacilitate. Tunachotaka jamani, tuelewane. Tunataka transition ya kutoka waandishi tunaonekana hatujasoma, kumbe tumesoma vizuri tu. Lakini tufike hatua watu waseme bana, ukimwona mwandishi na ile diploma tulisema ni minimum, sio? Sio kwamba ndo msifanye degree, msifanye masters, msifanye PhD, hapana. Tunachosema mwandishi, mtu akikuona tu ajue jamani diploma kwenda juu. Ni kama unavyoona maadvocate mahakamani. Kila unayemuona pale msomi bwana fulani, unajua jamani degree kwenda. Sasa tusio wanyonge wanyonge. Kwa hiyo tumetoa 5, tunaweza kuongeza muda mwingine, lakini sio kwa mtu ambaye alikuwa bingwa wa kuwahi posho na kuondoka kwenye semina alafu aseme tumpe 5 mengine. Tutampa ambaye yuko kwenye process ya kukamilisha.